Maisha ya wokovu hatujitahidi kuyaishi. Maisha ya wokovu ni maisha ambayo unayaishi kwa ufahamu na unayaishi kwa maarifa. Unaanza kumwambia Roho Mtakatifu, nijaze neno lako, nijaze maarifa yako. Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie macho yangu, macho yangu yaanze kuona kwa usahihi. Roho Mtakatifu nisaidie, mawazo yangu yaanze kufikiri kwa usahihi. Roho Mtakatifu nisaidie, kuna vitu ambavyo bado nashindana navyo, ambavyo najua kwa akili yangu siwezi. Niongoze niache uongo, niongoze niache usengenyaji, niongoze niache tabia mbaya. Roho Mtakatifu atakuongoza. Tunaihubiri Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ukiwa hapa kanisani au hata nje ya kanisa, uelewe kwamba Injili sio jambo la kuonea haya. Vijana wengi hawawezi hata kuimba hizi hymns, tenzi za rohoni. Kwa nini? Mpaka wasome, waangalizie. Sisi tulikuwa tunaziimba kutoka kichwani. Na ngoja niwaambie, akili ya mwanadamu iko hivi. Chochote kinachoingia kwenye akili yako huwezi ukasahau. Yaani hata ukipita hivi kwenye simu yako ukaangalia picha chafu za ngono, ile picha image imeisha nasa kwenye akili yako. Hata uende miaka 50 ile picha iko. Kuna siku tu akili waga inajisikia, inaweza ikaamua kuiflashback. Moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana ni kujua mlango wa macho ni mlango wa kuingilia. Kuna hii milango ambayo Mungu ameiweka ambayo inaitwa ni milango mitano ya fahamu ambayo tumefundishwa darasani, ni milango pia mitano ambayo inatumika katika ulimwengu wa roho.